28. Je, kuna hukumu gani? Kule nyuma tumeona kuna hukumu nne, hapa kuna hukumu tatu. Hiyo ni hatua ya kwanza, kwamba mimu ya sekne ikutana moja katika herufi 28, basi zinazalikana hukumu tatu. Hukumu ya kwanza ni ipi? Ni al-idhharu. Kwanza al-ikhfa, kwanza ni kufanya ikhfa, ndio hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili al-idgham, ya tatu al-idhhar. Bas, hakuna iqlab. Kwa hivyo hiyo hatua ya kwanza ufahamu kwamba hukumu zinakuwa tatu. Moja, turudi katika al-ikhfa. Je, ni wakati gani kuna kuona ikhfa? Ni wakati kuna kuona mimu na sekne, mbele yake kuna neno limeanzia na be au kuna be, hata kama iko katika lazima, hata kama iko katika neno moja, lakini mbele yake kuna be mimu, alafu mbele yake kuna be. Kwa mfano wama hum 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 hum, yani mimu ina sekne, halafu mbele kuna neno linasema bi kharijina, bi kharijin, bi kharijin. Kwa hivyo inakuwa hapa kuna nini hapa? Kuna al-ikhfa. Nini maana ikhfa? Ikhfa ni kwamba utafanya ghuna na mimu haitoki safi, utaificha. Kwa hivyo baada utasoma wama hum, asili yake wama hum, lakini ukisema ma hum peke yake itakuwa umefanya ghuna tu, hujafanya ikhfa. Kwa hivyo wama hum bi unaificha, alafu mdomo kidogo. Wakati gani huo? Mimu imekutana na be. Halafu al-idgham hii ya tabu ni kwamba mimu na mimu, huku kuna mimu na sekne, alafu inafuata kuna mimu nyingine inaanza na kama ni kasra, kama ni dhamma, kama ni na fatha, utaifanya idgham, utaichanganya vile vile. Kuna kwa idgham hiyo vile vile inakuwa ni ya kuna vile vile. Sawa sawa. Kwa mfano mim, ano sio mfano mzuri, sio sawa sawa. Kama akavyotoa lahum ma yashaun, lahum mimu sekne, alafu kuna ma yashauna, ma ni mimu nyingine katika ma ina fatha. Kwa hivyo lahum ma yashaun inakuwa idgham, hukumu yake idgham. Zilizobakia tena zote ni idhhari, zote zibakia mimu na sekne, mbele kuna herufi nyingine yoyote unajua wewe, basi ni idhhari kidogo. Ukisema idhhar ni kwamba nisoma sawa sawa ile mimu ya sekne basi na kufanya ghunna basi. Hebu niambie sasa, umefahamu bado?